Ile demu kaja geto kwa mwamba, kufika tu mara ikambana nya, ikabidi aende toilet huko. Sasa ile ameenda toilet akaushusha mzigo kama ulivyo, yani akalikata gogo. Kaishamaliza kulikata gogo, akataka kutekenya maji, maji akawa yapandi, yani chooni kukawa hakuna maji. Sasa nani aliyeyakata maji? Kuna mtu kamfanyia makusudi, kamkatia maji huko. Sasa demu yuko chooni anajiuliza, hapa nifanyeje? Maji hakuna na gogo nimeshalikata. Nimuite mwamba niletee ndoo, penzi lenyewe bado jipya, yani hata kunyanduana hawajaanza. Du, demu akaona leo sasa nimekamatika, nifanyeje hapa? Mwisho wa siku akaona sitoendelea kukaa humu chooni na hiki kinyesi, ngoja nijitoe mwanga tu nimuite mshikaji. Mshikaji akaitwa akaja. Alivyokuja mwamba hakujua kama demu ameshalikata gogo tayari. Alipofika demu akamwambia, mbona hakuna maji huko chooni? Mshikaji akasema hakuna maji, maji hayapandi kivipi? Mbona maji hapo muda wote tu, maji hajawahi kukatika hapa nyumbani. Demu akamwambia hakuna maji kabisa. Mshikaji akataka aingie chooni kwenda kuangalia, kwani hayo maji yamekutana nini mpaka hayapo. Demu anamzuia tu mwamba, usiende usiende, yani anamkinga tu mwamba asiingie huko chooni, maana tayari gogo lipo kama lilivyo. Mwamba ikabidi ya force, kwani kuna nini bwana, ngoja nikurekebishie maji. Ile kuingia mwamba alitoka ameshika mapua, toba kumekucha, maana amekutana na gogo na demu mwenyewe ni mpya. Maana binti alipata aibu, hata kumwangalia basha yake alishindwa, yani hata mechi siku hiyo haikuchezwa kabisa. Kumekucha tena humu ndani. Karibu kwenye huu hapa mzigo, alafu ndo utajua kwa nini binti ajanya kwao anaenda kunya kwa watu. Kumekucha tena, kula ule kwenu, kunya ukanye kwa basha yako. Tukutane kwenye huu mzigo ndo utajua binti kajichanganya hapo. Udemu anaitwa Kate na huyu mshikaji anaitwa Kevin. Kevin anaishi nyumbani kwao na Kate, lakini hawana sio ndugu kabisa, ila Kevin yupo hapa kama sehemu ya kupewa tu hifadhi. Wamezoeana sana na Kate kama kaka na dada, muda wote wanazungumza, wanapiga stori, wanajisomea, wana have fun sana kwa sababu ni familia inayoishi pamoja. Kevin kidogo ni mtu wa mazoezi. Sasa leo Kevin akiwa mazoezini akakutana na hii hapa Peace. Hii Peace inaitwa Jasmine. Walivyokutana hapa wakabadilishana namba za simu na stori zikaanza, yani wakaanza kufahamiana hapa. Mwamba alivyorudi nyumbani leo akiwa amekaa na Kate, Jasmine alikuwa anapiga simu. Mwamba akaipokea. Hello Jasmine, vipi? Mambo yanakuaje? Demu akawa anamuuliza umefika home? Mwamba akawa anasema yes, nipo home, nimepoa tu. Nacheza game hapa. Sasa hiki kiketi kikaa kinamwangalia kweli, unaongea na Jasmine. Sasa imefika mpaka usiku, ni kwamba Mwamba yuko bize kweli, simu yake muda wote anaongea na Jasmine mpaka usiku. Huyu Kate akiwa amelala chumbani kwake huwa ana utaratibu wa kumpigia Mwamba simu usiku, lakini leo kila akipiga simu, simu inatumika, maana yake Jasmine anampigia. Sasa Kate ana mind kinoma, kumbe kuna namna huwa anamuelewa mchizi lakini hajafunguka. Sasa mchizi ameshapata kidude huko nje, kinaanza kama kumtesa. Leo mara Kate amesema na yeye anataka aende mazoezini kabisa. Mshikaji akawa anamwambia sasa unaendaje mazoezini, umevaa hii mikanda mbili, utaweza kweli kukimbia? Demu anasema nitaweza, mimi nataka tuondoke huko kwa mazoezini. Yani anataka aende huko mazoezini, aende akamuone huyo Jasmine ambaye anampa eka eka sasa hivi. Na alivyofika kweli wakamuona Jasmine huyu hapa. Kate amekunja kweli. Mwamba akawa anatoa utambulisho, Jasmine huyu ni Kate na Kate huyu ni Jasmine rafiki yangu. Unajua kidemu kikajitambulisha haraka haraka, mimi mwambie kama mimi ni rafiki yako, yani rafiki yako kipenzi. Jamaa akasema yes, rafiki yangu kipenzi. Sasa leo bwana Jasmine akawa ameomba watoe out, awapeleke wapi? Waende beach kidogo wakapunge upepo wa bahari. Walivyofika huko beach, Mwamba alikuwa busy sana na Jasmine, yani muda wote yeye yuko karibu na Jasmine. Mara wamepanda farasi, wanatembea kwa pamoja, wamevaa miwani inafanana. Sasa kiketi kikaa kama kinatengwa. Sasa ukichangia na chenyewe kinaona kama Mwamba ana mapenzi na huyu binti, sasa ndo na chenyewe ndo kinajitenga. Sasa unajua ukijitenga ndo unakuwa umetengwa kabisa. Basi binti anabaki mwenyewe, kinaona kabisa kuwa nanyanyasika, yani huyu mpumbavu ametokea tu kwenye maisha yetu, amekuja kuharibu kila kitu. Sasa huyu Kate huwa anamuelewa sana Kevin, lakini hajawahi kumfungukia kabisa. Ilimchukua kweli na wamefika nyumbani. Kate wa moto kinoma, anamwambia Mwamba, hebu toka nenda ukalale tu chumbani kwako. Mchizi anajiuliza vipi, mbona umekuwa mkali? Demu anamwambia nini, ilikuwa inamaanisha nini ile? Kwa hiyo umenitoa mimi ukanipeleka kule bichi kwa ajili ya kunidhalilisha, kwa ajili ya kuniaibisha, muda wote uko busy tu na kile kimwanamke chako, mnaonyesha mapenzi mapenzi, unajifanya kama Shalkani, si ndio? Jamaa anasema we vipi, mbona mimi sijakutenga? Anasema ina maana hujaona ulichokuwa unakifanya, unaniacha muda wote na kuwa mpweke, uko busy tu na kile kidemu muda wote unazunguka nacho kila saa, si ndio? Ndio ulichochukua mimi kwenda kunifanyia, si ndio? Demu aliwaka kinoma na akamtoa mtu nje. Yani ni kwamba Mwamba akafungiwa mlango.
Akalale tu chumbani kwake, hamna chochote ambacho ataongea huyu binti akamuelewa. Sasa kumekucha leo asubuhi, Mwamba ameona sio kesi, akamwalika Jasmine mpaka nyumbani. Jasmine amedondoka mpaka hapa nyumbani. Sasa kumbuka hapa ni nyumbani kwao na Kate, sio nyumbani kwao na Kevin. Lakini Mwamba amejitia ujasiri na mchumba amefika mpaka hapa nyumbani. Stori zilikuwa nyingi na muda huu Jasmine alikuwa anaondoka. Bwana kiketi kiko juu kinaangalia kikaona, hii toba haitoshi, huko nje kamleta mpaka nyumbani kwetu. Hivi huyu anajiona ni nani? Sasa leo Mwamba akadondoka tena kwa Jasmine, wakawa wanapiga zao stori muda mwingi sana wanakuwa pamoja. Na leo Jasmine akawa anamwambia anataka watoke out, yani kama wapenzi hivi. Mwamba akaona hii kama wapenzi, hebu ngoja, haija sound vizuri, hebu tutoke out kama marafiki wawili wanaopendana sana. So wameamua kutoka out. Kumekucha leo, demu amedondoka mpaka hapa nyumbani tena. Alipofika akakutana na Kate. Alipokutana na Kate, Kate kawa mkali kweli. Binti akawa anamuuliza Kate, vipi samahani, kwani kuna tatizo nini kimetokea kwani? Demu anamwambia hebu kaa mbali na mimi tena, usinisogelee kabisa, yani naomba ukae mbali na mimi. Binti akawa anamwambia Kate, najua Kate, unajua mimi na Kevin tunaelewana sana na ni watu ambao tunapendana sana, na Kevin ameniambia wewe ni kama dada yake kabisa, so hata mimi nitakuchukulia wewe kama dada yake, so nitakupa upendo kama dada yake kabisa. We demu akamwambia hivi, una akili timamu? Unajisikia unavyoongea? We ni kichani, nimekwambia kaa mbali na mimi. Sasa Jasmine anafanya makusudi, ameshajua kama Kate na yeye kuna namna anamuelewa Kevin, kwa hiyo anafanya kama kumtibua tu Kate. Na muda huu bwana kiketi kimemfuata Kevin, kikamwambia ngoja nikwambie kitu ambacho unatakiwa ujue, muda wako wa kukaa hapa free umeshaisha, umeshakaa miaka 3 hapa free, muda wa free umeisha, sasa hivi natakiwa ulipe kodi. He, Mwamba akasema wewe imeanza lini tena hiyo ya mimi kulipa kodi? Binti akasema imeanza sasa hivi. Mchizi akasema lakini hata mama yako mimi aliniambia nikae tu na nijisikie kama nyumbani. Demu akasema sikia, hapa hapahusiani na mama, hii nyumba ni ya baba. Sasa haya ni maagizo ambayo yametoka kwa babangu, inatakiwa uanze kulipa kodi. Kwa hiyo kama huna hela inabidi utafute namna ya kujisaidia, au kama vipi ukiambia kile kidemu chako kikusaidie, ila hapa inatakiwa ulipie kodi mzee, hakuna kukaa bure hapa. Mchizi akawa anamwambia hebu ngoja kwanza, mbona unafanya hivi kwa sababu ya huu mzozano ambao tunao sasa hivi, huu mvutano kati ya wewe na Jasmine ndio inakusababisha mpaka unifanyie hivi? Demu anasema mimi sijali wala sijalishi chochote wala sio vitu unavyofikiria. Zaidi nimekuja kukupa taarifa, inatakiwa uanze kulipa kodi mzee, hakuna nyumba za free mjini, na kama unashindwa inabidi uondoke kijijini uende ukapambania maisha yako huko kijijini. Hauwezi ukaforce kuendelea kukaa katikati ya mji alafu hata uwezo wa kulipa kodi hauna. Sijui umenielewa? Na demu akamwambia iweke akilini hiyo, inatakiwa ulipie kodi. Akageuka akaondoka. He, mchizi akaona toba, kumekucha humu ndani tena. Na muda huu Mwamba anasikia njaa kinoma, akamfuata yule demu akamwambia aisee, mbona hata msosi sipewi? Yaani nasikia njaa kinoma, vipi hujapika huko? Demu akamwambia hivyo umechanganyikiwa, wewe hauna akili, unakuja kuniomba mimi chakula kabisa, na akili zako timamu unakuja kuniomba mimi chakula. He, jamaa anamwambia mbona mimi nimeshakuomba msamaha mara nyingi, kama kisa ni yule binti nimeshaomba msamaha, mbona muda wote natubu? Demu akamwambia bado hujatubu mpaka utubu, yaani ukitubu ndo utasema kuwa umetubu. Na muda huu bwana Kijasmine tena leo kimekuja hapa. Kilivyofika getini, mlinzi kagoma kufungua geti, akasema eti nimepewa maelekezo na madam nisifungue kabisa geti. Binti anashangaa sasa, kwani kuna tatizo gani mimi kunifungulia geti au kuna shida yoyote? Jamaa akasema siwezi kumuuliza au maswali bosi wangu. Ikabidi Kevin apigiwe simu asogee hapa, na Kevin akamuita mpaka Kate, kwa nini mnamzuia mgeni wangu asiingie ndani? Ikaonekana kama huyu binti hawamwamini, huenda anaweza akawaibia humu ndani. Kevin akasema mimi namchukua naenda naye chumbani kwangu, atakuibiaje wewe huko ndani vitu vyako? He, binti akamwambia wewe nisikilize, nimekwambia tumwamini, kama anataka aingie ataruhusiwa aingie, lakini ni lazima tumkague kwenye pochi yake kuna nini akiingia, na akitoka tukague tena pochi yake. Demu akaona sio kesi, wewe kagua tu. Ikabidi akaguliwe kama anaingia jeshini, maana sio poa kabisa. Sasa muda huu wana malavidavi amekubali kweli, yani leo kidemu kimekuja tena mara ya pili na kimekuja na zawadi. Sasa kiketi kuchungulia chini kinamuona Jasmine kaja na amekuja amebeba mfuko wa zawadi. Yani ni kwamba Jasmine anazidisha mapenzi kila kukicha, na hapa wana wanacheza game yani mambo yamekubali kabisa, na hivi ndio vitu ambavyo Keti anachukia kweli. Hapa nje wanacheza tu kuchikuchi, wanatekenyana, mara wanapiga kelele, wanachekacheka. Demu akaona amnijui, kaenda ndani huko kayachukua maji kayamwaga. Oi, wana walishtuka kinoma noma, walimind kinoma noma. Kevin anamwambia hivi, wewe Keti una akili timamu au umechanganyikiwa? Keti anasema sikiliza, nyumbani kwa babangu sio sehemu ya mapenzi. Kwa kama mnataka kufanya mapenzi, tafuteni sehemu ya kufanyia mapenzi, sio hapa nyumbani kwa babangu.
We binti alitoa maneno kweli na akamwambia nikikukamata wewe ni lazima utatubu tu. Binti akawa anasema siwasikii mnazungumza kitu gani, kwani mnaongea nini? We Kijasmine kikawa kinamwambia yani wewe endapo kama utashusha hiyo pua yako huku chini, yani wewe ndo utanijua mimi akili yangu imepinda kiasi gani. Muda huu mwamba akawa anabidi amuombe tu demu msamaha na anamwambia kuwa kilichotokea asikimaindi wala nini, na akikutana na Kate asitake kumfanya kitu chochote, hivi ni vitu vidogo tu, so inabidi ajue namna ya kukabiliana navyo. Na muda huu imefika mpaka usiku, binti yupo hapa, yani ni kwamba binti amekomaa kinoma na anamgandaganda mshikaji kinoma noma. Sasa wakati wanataka kupiga mate, mara kiketi kikatoka kikawaona. Mwamba akawa anataka kwenda kumwomba Kate msamaha, yani kuwa mbona kama nimezingua hapa. We demu akamzuia, hakuna kwenda, we baki hapa. Sasa muda huu demu ana mission yake anaifanya hapa ndani, ni lazima watakoma. Demu ameenda kuyakata maji huko ndani wasipate maji. Sasa wakati amekata maji, bahati ilikuwa ni mbaya kweli bwana. Jasmine alikuwa anakata gogo chooni, kaishalikata gogo ili abonyeze maji ya flash gogo, hakuna maji. Toba, mzigo umekaa, maji hakuna. Ikabidi amuite Kevin. Kevin anakuja, wangu wangu, kwani kuna tatizo gani? Anaambiwa mbona maji huku hamna? Jamaa anashangaa hakuna maji kwa nini? Kwani kuna shida gani? Hebu ngoja niingie nione. Demu anamzuia tu, hebu ngoja usiingie usiingie, kuna gogo ile. Mwamba kufosi kuingia, anakutana na gogo limekaa pale. Du, mwamba alirudi akiwa ameshika pua, yani ni kwamba hii ilimkata kinoma Jasmine, yani ilimtia fedhea kinoma noma. Sasa huku chini watu wanacheka tu, wanafurahi na wanaambiana kuwa bila shaka kwa gogo lile lilivyoanukia hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea, hakuna malavidavi tena anaweza akafanyika hapo wakati wana chumbani wana gogo na limeshindwa kusukumwa. Kevin akashuka mpaka huku chini na alivyokuja akamwambia udemu, hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe umepoteza sehemu ndogo sana. Wewe ni mwanamke ambaye mimi huwa nampenda na namkubali katika maisha yangu siku zote, lakini umeingiwa na wivu wa kijinga, wivu wa kipumbavu, umeanza kufanya vitu vya kijinga ambavyo kuna muda hadi unanikosea mimi mwenyewe. Ona namna gani sasa unavyozidi kunikosea. Umekata maji kule kwangu, unajua mimi naishije, umenikatia maji, sipati maji. Vitu vingine unavyovifanya tumia akili. Wewe ni mwanamke ambaye mimi huwa nakutizama kwa namna nyingine kabisa. Huo wivu unaoingiza, unaingiza wivu kijinga pasipo kujua nini kinachoendelea. Kalagabao, endelea na ujinga wako. Mwamba akaondoka. Yale maneno yalimuingia kweli udemu, amelala usingizi hapati kabisa, anaona kumbe mwamba huwa ananipenda afu mimi ndo naleta mieyusho. Kumbe yani da, nimezingua kinoma noma. Na muda huu demu ikabidi kama vipi aende tu akamuombe mshikaji msamaha, na akawa anamwambia bwana nisamee sana, unajua nimeshafanya mambo mengi ya kipuuzi kwa sababu ya wivu wivu, lakini najua nimekosea sana, nisamee. Mchizi akamwambia mimi nishakusamea, hamna tatizo. Demu anasema simple tu, yani hivyo tu, yani ndio ushanisamee. Jamaa akasema mimi sijawahi kukumind hata siku moja, najua tu ni kawaida, vitu vya kawaida vinatokea kwenye maisha. Demu akabidi afunguke amwambie bwana mimi sijawahi kukuambia ukweli, ni kwamba hajalimaliza tu nakupenda mara Jasmine huyu hapa naye kaingia humu ndani. Demu akaanza, oh unajua. Jamaa akamwambia Jasmine usijali, wewe kuwa na amani, hamna ugomvi, tuko peace hapa. Demu akaona sio kesi. Kate akawaaga tu bwana, mimi naondoka, kama vipi tutaongea muda mwingine. Mara jamaa naye anataka kumfuata Kate. Jasmine akamshika akamwambia hebu rudi basi, unaondoka wapi? Kwa nini unaondoka lakini? Kevin akamwambia Jasmine, nisikize nikwambie, mimi kiukweli nampenda sana Kate na Kate ni rafiki yangu wa muda mrefu, na hapa kiukweli sina amani kabisa kuona Kate anakosa amani kwa sababu ya wewe. Naomba, hatuna mahusiano yoyote, sisi sio wapenzi, naomba uniache niende kwa Kate wangu. Akaondoka kwenda kwa Kate, na muda huo bwana amekiita tena Kijasmine kimekuja, na akawa anakiambia unajua wewe ni mzuri, ndio maana muda mwingi niko na wewe kuliko Kate. Kijasmine kina shauku kweli, hebu niambie. Kikajua kinataka kipigwe saundi. Mara mwamba akakiambia nisikilize, ondoka kwangu na usije tena kuja kwangu. Kijasmine kinaangalia wewe, kwa nini lakini unanifanyia hivi nini? Jamaa akamwambia hebu shika simu yako angalia. Sasa kumbe mwamba alimpekua udemu kwenye simu yake na akagundua udemu ana bahasha yake mwingine. Mwamba akamtolea nje na akamwambia kuanzia leo endelea na bahasha yako, kumbe una bahasha yako afu unakuja kuja hapa, kumbe una tabia za kimalaya. Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe basi, na usije kukanyaga tena hapa, yani hii ndio imeisha. Na akashuka huku chini akaja kumwambia huyu demu namna gani anampenda, yani kwa kipindi chote ambacho yupo hapa huwa anamuelewa na anampenda kinoma noma, sio kama vipi, ampe tu moyo, yani ajibwage tu moyo wake na maisha mengine yaendelee. Hakuna sababu yote ya kufumba fumba wala hamna sababu yote ya kuficha ficha wakati vitu viko wazi. Kama unanipenda niambie pia unanipenda pia. Oh, binti hakutaka kuchelewa kabisa, na yeye akalirudisha pale pale akamwambia nakupenda pia, yani hii nilikuwa naisubiri muda mrefu kweli nifunguke. Mwamba akaona baridi. Sasa kama unanipenda pia, baridi tuwe kwenye mapenzi, sawa tuwe kwenye mapenzi. Wana wakazama kwenye mapenzi. Unajua ni nini? Mwisho wa siku wana walinjoy kweli Na amani ikarudi ndani ya hii nyumba na mwamba hakuombwa tena kodi. Sasa wewe mwanangu ambaye unaishi sehemu afu mama mwenye nyumba au kama vipi mtoto mwenye nyumba anazingua kuhusu kodi, kama vipi yeye fanya kama unampenda, yani kama vipi yani fanya kama unamdondokea afu kama unamzagamua hivi uone. Unaweza usidaiwe kodi alafu stoloway tukaendelea kuishi kitonga tu wanangu. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tupambane tupambane wanangu, maisha ni magumu. Ile ikitokea bebe zimekaa vibaya alafu ina mamlaka, unaangalia namna gani unaweza ukajisaidia. Utakuja kufa unajifanya unakaza maisha haya, unakaza unamkazia nani? Baki na mimi, jina langu naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank. Oi wanafamilia, tuambie wanetu kuwa huku pia kuna jambo, ili mradi tuongezeke tuwe wengi, yani ile subscribers wapande kidogo, ila pia share link wanangu, share link. Nashukuru sana kwa support mnaonipa, lakini tukiendelea kushare itakuwa unyama zaidi. Baki na mimi, asante sana.